Mambo vipi yake?
Kwa mambo vipi?
Bwana, mmefanikiwa kuchukua pointi 3 mbele ya Tanzania Prisons baada ya mchezo mgumu kwa muda wote wa dakika 90, lakini hatimaye mmemnema mwali.
Ya, ni kweli mechi ni ngumu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi 3. Kwa kweli game imekuwa ngumu sana na imekuwa tough. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pointi 3 tumepata. Nafikiri tunaangalia game zijazo sasa.
Ndio, katika muda wote mmeonekana kumiliki mpira, mmecheza mpira vizuri, lakini nafasi mlikuwa mnashindwa kufika mpaka katika goli ile, kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga. Shida ilikuwa wapi na kwa namna ambavyo ulikuwa unatazama?
Nafikiri kuna tatizo kidogo kwenye sehemu yetu ya ushambuliaji. Kwa mfano timu ikija inajizuia sana, tunakuwa tunapata shida ya kupenya kwenye ile ngome. Kwa hiyo mimi na imani kwamba okay, kwa mechi ya leo makocha benchi la ufundi wameona wapi tumekosea, wapi kumekuwa na ugumu. Nafikiri kuanzia mechi zijazo tutaendelea kufanya vizuri.
Ndio. Na sasa mmefanikiwa, mnaenda kucheza na Mbeya, timu zote kutoka Mbeya ambazo zinaonekana pia zimejipanga, zinacheza vizuri. Mnaingiaje kuelekea katika huo mchezo nyinyi kama mashabiki kuhakikisha kwamba mnajaa uwanjani kuanikiza ushindi, maana mmekuwa mjitokezi?
Kama kawaida yetu mashabiki wa Simba tunajitokeza kwa kiasi chake, tuna support timu yetu. Timu yetu inapopitia katika hali yoyote ile lazima tuisupport timu yetu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwenye mechi ijayo watu watakuja na tutaisupport timu, na imani kwamba Mbeya kwanza tutawafunga na tutapata pointi 3 kama tulivyopata leo. Ya, haijalishi kwa namna gani, mpira ni mpira, haijalishi kwa penalti au kwa vipi, lakini na imani tutaendelea kupata pointi 3 na Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea kuutetea ubingwa.
Tumeona katika michezo yenu ambayo mnacheza kama mliocheza hapo kuanzia hapo kwa Mkapa, watani zenu wamekuwa na kijikundi fulani, wanakuja wanaanikiza ushindi, wanashangilia. Hii imekaaje kwenu nyinyi?
Kwetu ni mpira, kila mtu ana uhuru wa kufanya jambo lolote analotaka. Hakuna mtu ambaye anazuiwa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hii ni nchi yetu, nchi yetu ni amani, mtu ana uhuru wa kufanya chochote. Kwa hiyo wenyewe wafanye wanachokifanya. Kikubwa ni sisi wana Simba tunataka nini? Sisi wana Simba tunaangalia kitu gani? Sisi wana Simba tunaiangaliaje timu yetu? Timu yetu inapambana kiasi gani? Tunajua kwamba tuna michezo migumu, tunapambana na mechi ngumu sana. Timu yetu inacheza na timu kadhaa. Yaani timu iko uwanjani lakini inacheza na timu nyingi. Kuna mambo mengi nje ya uwanja. Je, sisi kama wana Simba tunafanya nini kwa ajili ya kuisupport timu yetu nje ya uwanja na mambo mengine? Kwa hiyo kikubwa sisi tuangalie mechi zetu, tuangalie sisi wenyewe tunafanya nini, tuachane na mambo ya watu wengine wanakuja kufanya nini. Tupambane sisi ili tuweze kupata ushindi na tutetee ubingwa wetu wa ligi kuu.
Na kwa maana hivyo, maana mnawezekana mkawa mnacheza mechi moja uwanjani, lakini kwa siku hiyo hiyo mnacheza mechi karibia 5.
Kama unavyojua mpira wa Kiafrika au mpira wa Kitanzania una mambo mengi na kwenye msimu tuendelee.
Tumalizie kwa
Kama unavyofahamu kwamba mpira wa Kitanzania una mambo mengi. Mpira unachezwa ndani ya uwanja, unachezwa na nje ya uwanja, mambo ni mengi. Kuna watu msimu huu wanautaka ubingwa kwa hali na mali. Kwa hiyo wanatafuta mbinu yoyote na namna yoyote ya kututoa sisi mchezoni ili tusiweze kupambania ubingwa wetu. Kikubwa ni sisi wana Simba kujitambua, tujue kwamba tunapambana na watu wangapi, tujue tunapambana na vitu vingapi, tujue kwamba kwenye ligi yetu tunakutana na changamoto ngapi. Tuendelee kuipambania timu yetu kwa hali na mali. Tusiibeze timu. Timu inacheza okay, ikicheza vibaya tusiibeze, ni timu yetu. Wanafanya vibaya, tusisahau misimu minne tulifurahi tukashangilia hii timu. Kwa hiyo tuendelee kuitetea timu yetu, tuendelee kuipambania timu yetu. Ubingwa upo kama sisi wenyewe tukiwa wamoja na tukishikamana tutapata ubingwa na tutautetea ubingwa wa FA, ubingwa wa ligi kuu, na katika mashindano ya kimataifa pia tutafanya vizuri kama tukiwa wamoja.
sema inshallah.
Inshallah.